Jambo Mungu anatuhubiria. Muonapo machozi yametawala nchi yetu, mjue kuna jambo Mungu anatuhubiria. Muonapo machozi yametawala viongozi wetu, ni sauti ya Mungu inapita ikihubiria. Ni sauti ya Mungu inataka tubadilike. Ni sauti ya Mungu inataka tumrudie. Ni sauti ya Mungu inataka tutengeneze. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Inaita, turudi, inaita, turudi, sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Kwa upole, turudi, anahubiri. Uonapo misiba inatokea kwenye taifa letu, uonapo machozi yanazidia kwenye taifa letu, hiyo sauti ya Mungu inahubiri kupitia misiba. Hiyo ni sauti ya Mungu inasema kupitia misiba. Mungu anaweza kuhubiri hata kwa njia ya misiba. Mungu anaweza kusema na watu kwa njia ya machozi. Wengine wanalia na wengine wanaokolewa. Wengine wanalia na wengine wanaokolewa. Wakati wa machozi wengine wanaokolewa. Wakati wa huzuni wengine wanahubiriwa. Turudi, sauti inabembeleza. Inaita, turudi, sauti inabembeleza. Inabembeleza. Turudi, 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 sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Anaita, turudi, turudi, sauti inabembeleza. Inaita, turudi, sauti inabembeleza. Inabembeleza. Turudi, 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 sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Anaita, turudi. Enyi viongozi wa mataifa yote katika ulimwengu, Mungu anaweza kuhubiri katika nchi yako katika majonzi. Unapoweza kuona misiba imeongezeka katika taifa lako, unaweza ukashangaa ukajiuliza, kwa nini watu wanasononeka hivi? Kwa nini misiba imeongezeka? Kwa nini ajali zinatokea kwenye nchi hii? Kwa nini katika utawala wangu kuna mabalaa kama haya? Naomba mnisikilize. Mungu anaweza kuhubiri katika matatizo. Mungu anaweza kuhubiri kwenye majonzi na masikitiko. Mungu anaweza kuhubiri sehemu ambapo wewe akili yako ufikirii, lakini Mungu anaweza kuhubiri. Wakati wengine wanalia, kuna watu wengine kupitia hayo matukio ya masononeko wanaokolewa, maana wanahubiriwa kupitia ndani ya mioyo yao, wanajifunza, wanaokolewa. Wakati wengine wanapata ajali, kuna wengine wanapotazama ajali hizo, aisee, nataka nikwambie, mioyo yao inakumbuka na kutafakari, wanamuona Mungu, wanaokolewa. Wakati wengine wanapokuwa mahututi, wagonjwa, wanaumwa magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kufisha, nataka nikwambie, wengine wanahubiriwa kupitia magonjwa hayo. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza kumtafuta mtu kwa namna ya tofauti. Uonapo msiba, uonapo machozi, uonapo ajali, tambua kuna watu wanahubiriwa kupitia matukio hayo.